Kwamba kocha mkuu wa mabingwa watetezi Uganda Cherish Fred ana imani timu yake itahifadhi taji ya mbio za dunia za nyikani na chipukizi baina ya shule. Mbio hizo zitaandaliwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Ngong Racecourse jijini Nairobi. Mashindano hayo yataonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1.
Uganda ilitoa taji za wavulana wakati wa mbio za mwaka 2022 za nyikani za dunia zilizoandaliwa nchini Slovakia. Kocha mkuu Cherish Fred ana matumaini timu yake itaitetea ubingwa wao licha ya kuwa na upinzani mkali kutoka kwa wenyeji Kenya.
We feel a little bit pressure, but we shall overcome the pressure. I expect a very stiff competition tomorrow. So it's all what it takes as you have prepared and how ready you are for the race. So the best will take it.
Kenya haikushiriki kwenye makala ya mwisho lakini itawakilishwa na jumla ya wanariadha 60 hapo kesho. Wanariadha watashiriki katika vitengo vitatu: chipukizi wasiozidi umri wa miaka 12, miaka 15 na miaka 18 kwa wavulana na wasichana.
Obviously, being the birth country, one of the home countries of the best long distance runners ever, Kelvin Kiptum, Eliud Kipchoge, all of those, the big names, they all came from Kenya, and I'm absolutely amazed. I want to see the highest level here. We're going to see many Kenyans.
But when we first landed in Nairobi, and I thought the country was really beautiful. The weather was really nice because it was fresh, and the greenery, because in Qatar we don't have that, and I think it was absolutely gorgeous, lots of birds.
Baada ya mashindano hayo, washiriki watahudhuria sherehe za kitamaduni katika ukumbi wa Bomas siku ya Jumatatu. Mashindano hayo yataonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1. Sela Onyango, Dira ya Magwiji.